Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Kwa majina naitwa Jane Barongo, ni afisa usajili msaidizi kutoka RITA.
Yeah, unaweza ukatueleza kuhusiana na hii taarifa ambayo inasambaa kwamba ndoa ambazo zimefungwa na watu ambao hawajasajiliwa kwamba ni batili?
Hapana, naomba nitoe ufafanuzi ili ueleweke vizuri. Katika kueleza kuhusu usajili wa viongozi wa dini ni kwamba lengo letu kwanza kuu, tunahamasisha viongozi wa dini waweze kujisajili, waweze kuombewa na taasisi zao, wasajiliwe ili waweze kupata leseni za kufungisha ndoa. Na katika kutoa leseni, baada ya kutoa leseni, wakishapata leseni, ina maana kutokana na mamlaka watakuwa wamepata na wamepewa na msajili mkuu, ina maana watakuwa na uwezo wa kufungisha ndoa na kutoa vyeti vya ndoa vya serikali vinavyotambulika.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo katika hilo basi, lengo letu sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho kinafanyika miaka yote, ni kitu ambacho kinatambulika ni kwa mujibu wa taratibu za kisheria, na ni kitu ambacho lengo letu ni katika kuwakumbusha viongozi wa dini, kwa sababu tunajua kwamba kuna taasisi nyingi tu za dini mbalimbali wanaweza wakawa wanafungisha ndoa, labda wanatoa vyeti ambavyo havitambuliki, ili wasisumbue wananchi wao, ili wasumbue waumini wao.
Okay. Kisheria ikoje pale ambapo kiongozi wa dini anapofungisha ndoa bila kusajiliwa? Kuna hatua zote anazochukuliwa labda?
Kisheria ni kwamba ni kosa kufungisha ndoa bila kuwa na leseni, kwa sababu unapofungisha ndoa bila kuwa na leseni, kwanza sijui utatoa cheti cha aina gani. Ina maana cheti utakachokuwa unatoa sio cheti cha serikali. Kwa hiyo ina maana unasababisha usumbufu kwa wananchi na kwa waumini wako. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tunataka, nasisitiza siku zote kwamba watu wasajiliwe, wale viongozi wa dini, na waweze kutoa vyeti vya dini vya serikali.
Yeah. Kama
Kosa kubwa linakuja pale ambapo ni kwamba wale wafungishaji ndoa, wafungaji ndoa wenyewe wote wawili wanajua na kwa makusudi wanaamua kumtafuta mtu ambaye hana kibali cha kufungisha ndoa kwa kufungisha ndoa. Hapo inaonekana kwamba ni kosa. Na sheria inasema kwamba wazi kwamba hiyo ni mojawapo ya ndoa, inaonekana kwamba kama sio ndoa ni kama batili tangu awali. Kusema kitu batili na maana ni kama hakipo tangu awali. Usumbufu wanaopata ni kwamba hiyo ndoa kwetu haitotambulika kama yani haitothibitika, hauwezi kuthibitisha. Inapo kwanza kitu cha kwanza kile cheti hakitotambulika kabisa. Chochote kinapoenda kuna cheti kina nembo ya taasisi ya dini, sio cha serikali. Hakitotambulika. Ina maana sasa mtu ambaye ana ndoa. Kwa hiyo ina maana utakosa yale manufaa ambayo ungeweza kuyapata. Kama ni bima ya afya, ina maana utopata huduma hiyo kwa sababu atataka cheti cha serikali. Kama ni ofisini, una haki ambazo unatakiwa kupata kulingana na mwenzi wako ambaye ni mfanyakazi. Kama wewe ni mama, mwenzi wako ambaye ni mfanyakazi baba. Lakini wote au wote ni wafanyakazi, lakini hamna cheti kinachotambulika. Ina maana hutopata manufaa ambayo ungeweza kuyapata kama ungekuwa na cheti cha serikali. Hutohesabika kama una ndoa kwa sababu kile cheti ulichonacho hakitambuliki.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AY.